Zinahusisha mambo ya Kenya na Wakenya. Leo hii hatuongee mambo ya CORD, hatuongee mambo ya Jubilee. Tunaongea kuhusu watoto wetu, tunaongea kuhusu wazazi, tunaongea kuhusu walimu, tunaongea kuhusu katiba, tunaongea kuhusu sheria. Tuko pamoja? Halo, tuko pamoja? 2013 kulikuwa na uchaguzi hapa Kenya. Tukafanya uchaguzi wa amani. Kiongozi wa CORD akasema hajaridhika na uchaguzi, akaenda kotini, si ndio? Na wakasema kwa TV wote tuheshimu uamuzi wa koti. Siko pamoja? Koti ikaamua, Supreme Court. Raila akaumia, lakini akaheshimu uamuzi wa koti, si ndio? Akasema koti imeamua, kwa hivyo mimi nimekubali, nimeshindwa, nitaendelea kuwa opposition leader, na sasa yeye ni opposition leader, na tukaendelea hivyo. Na wale wengine walishinda wakakimbia na mapikipiki hapo, wakasema wameshinda. Wale walishindwa wakalala nyumbani, wakasema sawa, siku ingine iko. Leo hii ile ile koti ilipatia watu wa Jubilee ushindi, imesema walipe walimu. Aliyeshindwa anasema koti haijafanya kazi vizuri. Huyo si ni mnafiki? Si tuko pamoja? Tunasema hivi, nchi yoyote ambayo haishughulikii elimu, hiyo nchi, hiyo serikali lazima iende nyumbani, kwa sababu elimu ndio elimu ya wanafunzi ndio inafanya uchumi wa nchi unakuwa. Nchi yoyote ambayo watoto hawaendi shuleni, hiyo inakuwa ni nchi ya machokora, kwa sababu kama ameshindwa kutafuta 7 billion, 17 billion, sasa ajitayarishe kuzalisha wasichana wetu 20 billion, because wasichana wataanza kuzaa nyumbani kwa sababu hawaendi shule. Tunamwambia Uhuru, lazima ujue ya kwamba shida sio kuwa hakuna pesa, shida ni kuwa uko na watu waizi sana. Nataka kuelezea pale utapata hiyo pesa. We had a budget of 1.7 trillion. Last year wali collect only 63%. Nataka kuuliza hiyo 37 iko wapi? Na we are warning you, usiongeze VAT, usiongeze nyanya yako, usiongeze babu yako, kwa sababu pesa ipo. Wewe enda pale Port Mombasa, ambia wafanyabiashara, ambia wanasiasa wenzako wawache ufisadi, tutapata hiyo 17 billion just next month. We are collecting over 500 million every day. Lakini wameshindwa kuchukua ushuru, wanaanza kugawanya pesa pale State House, wanaanza kugawanya pesa NYS, wanaanza kufikiria vile watapata pesa ya campaign, na wameshindwa kufikiria wanafunzi wa Kenya, wameshindwa kufikiria walimu wa Kenya. Tunasema hivi, nimesikia ndugu yangu Kitonga hapa anasema yeye analipa nyumba 15,000 na mwalimu analipwa 16,000. Walimu wanalipwa less than that. Mwalimu kama halipwi vizuri, mtoto hatafunzwa vizuri. Mwalimu kama halipwi vizuri, ndio mnasikia shida za walimu, na kwa sababu wanatoa ile frustration kwa wasichana wetu kwa pale shuleni. Anaambia kwa sababu sina pesa, twende tukalale. Atoe ile stress. Unajua mtu yote ana stress, kitu yake inasimama ovyo. Si ni kweli? Sasa tunamwambia Uhuru hivi, hatutaki watoto wetu wazalishwe na walimu kwa sababu hawashindwa kuwalipa mshahara. Kama imekosekana, enda punguza mshahara yako, punguza mshahara ya deputy, punguza mshahara ya wabunge, enda mwambie Waiguru na hiyo pesa yake wa NYS aitafute mara moja. Wewe enda kaza kamba, tukao collect tax, ulete pesa. Lakini ujinga Uhuru, hii ujinga ya kutuambia kuwa hakuna pesa hatutaki kusikia. Huyu ni wiki yetu ya kwanza, tunaita the week of rage. Na sasa tunakuambia kwa upole, hizi bunduki zinapita hapa hazitatutishia wakati sasa tutaamua ni fujo sasa. Because bunduki zilitengezwa na binadamu na sisi tutazijam. Hata hao polisi tutawapokonya hizo bunduki tutupe chini, na wakileta mzozo tuwanyoroshe hata hao polisi. This is not a time to joke. We are talking about serious things. We are talking about the welfare of our children. We are talking about the love of our children. If you really have no love for our children, but you have love for ICC, that is bullshit. We have no time for that. We are asking you, Uhuru Muigai Kenyatta. Na siogopi Uhuru Muigai Kenyatta. Mtoto wako anasoma ng'ambo. Wewe una bahati. Baba yako alikutafuta State House. Sisi wote tutatafutana Kibera. Si ndio?
Wewe una bahati, tukikwambia tunasikia njaa, unafikiri labda hatuna appetite. That is your problem, kwa sababu hujawahi lala njaa. Wewe una bahati wakati sisi tuna fees yangu ya mtoto wangu sijui shilingi 25,000, na sasa mpaka leo sijafikisha shilingi 6,000 nalipa. Wewe ukiuliza fees, you've never had a problem of fees. That's why unaona elimu si kitu. Ulishindwa kusoma hapa Kenya, babako akakupeleka ng'ambo. Sisi tunasoma hapa Kenya Uhuru. Tunasoma hapa Kenya na wazazi. Alianguka mtihani kwani hatujui. He doesn't know the value of education. The value of economy haiwezi grow kama watu hawaendi shuleni. Na economy na human the biggest resource ya nchi. Na kama huwezi somesha wanafunzi wako, then you better go home. We have no time for nonsense. We have no time for stupidity. We have no time to tell us there is no money, because we know there is money. You refuse to collect money, ama una refuse to collect money na mnagawanya huko NYS. Uhuru tunakwambia, unajua sasa tunakwambia kwa sababu unaona tunaongea kwa upole. Itafika mahali sasa hatuelewani. Wewe unasema dialogue, hii ndio dialogue tumeianza Uhuru. And kila kitu iko na limit yake. Itafika wakati pia we don't want dialogue. Si ndio? Chuma ikutane na chuma. Wakufa akufe na wakubaki abaki na abaki na maisha mzuri. Si ndio? Kwa sababu let me tell you, there are things zinafanyikanga hapa duniani wanasema radicalization. Afadhali saa ingine nikuwe radicalized alafu nikufe na wale wengine wamebaki wabaki maisha mzuri. Hatuwezi kuwa kila siku unapata watu wamekaa hapa chini ya monument wanaanza kumwangalia Tom Mboya kama Tom Mboya ndio problem ya shida zao, na yeye alikufa kitambo. Shida zenyu ziko hapa State House, shida zenyu ziko hapa KRA, shida zenyu ziko na Ruto, kwa sababu wameshindwa kutatua maslahi yetu. Kazi ni rahisi, watoe wakora pale KRA, wafunge kamba kila mahali na pesa ya kulipa walimu itapatikana. Tunasema hivi, sheria ni kitu muhimu. Nchi yoyote ambayo hailindwi kwa minajili ya sheria, hiyo nchi itafail na itafail disastrously. Hakimu akikaa pale wakati anatoa uamuzi, lazima kuna mmoja atafurahi na kuna mwingine atakasirika. Wakati leo amekufurahisha wewe, enda tu ujue, lakini unajua siku nyingine anatoa uamuzi ambao hukufurahishi, na pia uheshimu huo uamuzi. Uhuru Muigai Kenyatta ndo alituma walimu kotini. We have the records. When he was the finance minister, aliita walimu akakama up with the agreements. Tena juzi walipogoma mwaka jana akawaambia kuna hii kesi iko kwa Industrial and Labor Court. And then we will respect tunaheshimu uamuzi wa koti. Kama angejua kuwa kesi itakuwa hivi angekubali, because alifikiri koti ni kama hao wanasiasa wake anawatishia tishia kila siku kwa we usipofanya hivi mtafanya hivi. The court now is very independent na imepass judgment kwa Supreme Court na imemwambia alipe walimu, so we are telling him he has to respect that. Hata kama atasema maziwa ya Brookside ikiuzwa iende kwa account za walimu, let him say so. In fact, he has much. He has much. Auze maziwa yetu apele alipe walimu. Apunguze mshahara auze walimu. Sukari ile anataka kuleta hata ulipe walimu. We are ready for teachers to be paid very well without fear or favor. Hawezi kunyanyasa walimu kama sisi tunaona. Walimu wanasaidia sana. Walimu wanafanya kazi. Kama si mwalimu mimi leo usingekuwa wakili. Si kweli? Kama si mwalimu wengine angewavaa masuti kama hao hapa town. Kama si mwalimu, sasa hivi tunaogopa kuacha watoto wetu kwa manyumba kwa sababu unajua kikuwa shuleni he is in safe hand than kukaa nyumbani. Sasa tunakuwa na taharuki. Tunakuwa na taharuki because kunyumba, kule ma estate kuna marapist, kuna wezi, unawachiaje watoto where they had a safe custody in the schools? The president does not see this. President anasema hakuna pesa. Kwani pesa ni ya mama yake? Ama ameona pesa akaona picha ya baba yake anafikiri pesa ni yao yote. Eh? Hiyo pesa sio yako. That is just a photo of your father which you are even planning to remove. Kama ndio inafanya unafikiri ni pesa yako. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Baba, picha ya babako iko pale kwa sababu ya heshima. Lakini usifikiri sasa hiyo pesa imeiko picha ya baba yako sasa ni yako. Unaweza sema unapeana hii ama upeani hii. Pay teachers. We want you to pay teachers and pay them very well. Hata kama koti ingesema ni 100%, pay them that 100%, then tuambie now we want you to perform. We want Doing very well. Amsha kutuambia hakuna pesa. Pili, mimi na Shiwa sasa sisi wa Kenya tulifanya uchaguzi tukapiga kura. Kwa hii shida ya shule mimi niliona tu. Leo hii unachagua Ruto, alafu unajiuliza kwa nini kuna shida. Na nyinyi mlimuona tu anachukua shule hapa Lang'ata. Mlimuona au kuona anachukua shule na alikubali ni yeye amechukua shule. Sasa kama amechukua shule, amoni yeye ni mpango yake ya kufunga mashule, waendelee kuchukua mashule, wafanyie watu mahoteli. Eh? Si alichukua shule. Tena hana adabu kama watu wa kwao, anaenda kusema kwa TV ati ile hoteli ni yangu. Sisi wa Kenya tunakuwa waoga na tunakufa na uoga yetu. Nchi zingine hiyo shule ingekuwa imeangushwa chini. Hiyo hoteli yake ingekuwa imeangushwa chini. After all, iko kwa public land ambao Bwana Sazuri amesema that is a public land. Sisi tunakaa hapa tunaulizana nani ataanza. Mnangojea Rais Obama akuje awaanzishie? Ama mnangoja nani akuje awaanzishie? Malcolm X atoke kaburini akuje awaanzishie? Ama mnangojea Matiba aamke kwa kitanda pale mgonjwa akuje awaanzishie? Matiba did his role. We should not wait for Raila any further. He also played his role. Ni wewe, mimi na wewe. The history is going to judge us harshly. Kama mtu ambaye alikataa kufunja, alikataa kuchukua, anataka kuchukua shamba ya shule, anafunga shule ndio achukue shamba vizuri, because atawauliza hata watoto wenyewe hawataki kusoma, kumbe yeye ndo amekataa kulipa walimu. We are asking the president, this is not time to joke. We are serious and this is a very serious issue. This is a constitutional issue. Article 37 inasema right to education. Kila mtu ana haki. Sasa leo wameshindwa kufanya kazi, wanasema mpaka private schools ziendelee kufundisha, hao ndio walipe walimu. Wasianze kuletea shida zao, wanapeleka private. I want to ask them very well, who is paying the ICC? Wale mawakili walipa kila mtu 1 hour 300,000. We know very well pesa haitoki kwa mfuko ya Uhuru, haitoki kwa mfuko, inatoka kwa mfuko ya serikali. They have time to pay a lawyer 500,000 per hour, but they don't have time to pay a teacher 16,000 per month. That is a government which does not care. That's a government which does not mind you people. That's a government ambayo inakucheka. Sasa hii tumekuja hapa tunaongea hivi, tutamaliza kama saa 7. Wengine badili mwende kwa hoteli kukula, mtaenda Jeevanjee kupumzika, kwa sababu hata pesa ya kula hauna. Wakifunga shule, let me know, tell you that some of the best private school pia ni zao. So their friends, their brothers and their sister are going to the best schools. Wakati mtoto wako ambaye anasoma hapa Moi Avenue Primary School aendi shuleni. What does this mean? Wacha niwaambie hivi. Wameamua kuwa yeye hata kama Uhuru hayuko, mtoto wake ndo atakuwa president, na mtoto ya Ruto na mtoto ya mwingine, kwa sababu mtu ambaye hajasoma kwa hii nchi kulingana na katiba ya saa hii hawezi hata kukuwa kansela, hawezi hata kukuwa MP. Na wao wanaenda tu, wanaenda shuleni, meaning that wakati election itakuja labda 2036, watoto wao ambao wako primary ambao wameenda shuleni wa the best schools, they will be the next leaders. You will continue being servants and wailing kwa hiyo maiti hapa chini hapa. Kila siku mnakuja mnasema shida. Don't accept wa impose leaders. This is a systematic way of imposing leaders on you. That's how it was planned. Wakati Kenyatta anapatia Moi, alijua wazi Moi ataregeshea mtoto wake. Mlikuwa mnaona Kenyatta ni mdogo miaka 10, mkifikiri huyu bado si anaongoza sasa hivi.
Na mtoto wake anakuwa.
Sasa watch this space. Uhuru anamaliza, Gideon anachukua. Si nyinyi ni masafa, watoto wenyu waweze kuwa viongozi. Gideon anamaliza, Jomo anachukua. Nyinyi endeleeni tu kufanya kazi Brookside, endeleeni tu kufanya kazi za biskuti kwa industrial area because mmeshaonekana nyinyi you are machines, you cannot lead. Now wameamua kufunga shule so that their children have an opportunity to perform well and go to school while your children waende wabebe magunia industrial areas. It is education inaerefusha watu. Kwa hivyo msikubali, join teachers. Uhuru asiwaambie hakuna pesa. Pesa iko 1.3 trillion, 1.7 trillion, 63% of it is 800 billion. They should look for this 800 billion. Na sio tuwaitafute alafu waitumie kwa mambo mengine.